Unaitwa nani?
Eh bwana, mimi naitwa AKA Konde Boy Mtanzania, mtoto wa Mauta.
Mtoto wa Mauta, wewe?
Mimi Durabu Mnyama.
Sawa sawa. Na mwenzangu hapa?
Ken Mnyama.
Sawa bwana. Mzungumzaji nani? Ama mnazungumza wote?
Wote
Leo hii siku hii ya leo unaizungumziaje kwanza siku ya mwananchi?
Mimi siku ya leo nina furaha kubwa, nina thamani kubwa kwa sababu tayari wenzetu wameenda kutafuta kuichukua barafu ya Kilimanjaro wailete Dar es Salaam. Sio barafu tena, imekuwa ni pombe kali. Kwa sisi tunafurahi, ni siku ya kilele cha mwananchi, tunafurahi. Sisi wakali wa Temboni bado tutaendelea kuitangaza Temboni, tutaendelea kustruggle na timu yetu ya Yanga. Sisi ndo wakali wa Temboni.
Sawa, mechi ya leo unaizungumziaje Kaizer na Yanga?
Eh bwana, kwanza cha kwanza kuna mtu mmoja anaitwa Langa Chivaviro yuko pale Kaizer Chiefs. Msimu huu ndo amemsajili. Sasa najua Langa Chivaviro atakutana na ndugu yake Skudu. Skudu, Makudubela Skudu. Kwa hiyo sasa tunataka tuone sasa Makudubela na Langa Chivaviro nani zaidi leo.
Mnatoboa leo?
Leo kama kawaida Kaizer atoki hapa, anapigwa tatu anaondoka kwao.
Unasemaje? Misimu miwili hamjashinda kwenye siku yenu ya mwananchi. Leo vipi na Kaizer? Kaizer timu kubwa.
Kwa sababu tumepata fursa kubwa kwa mama, tukiwa tunapewa sana ndege na tulimuomba mama hata ndege moja tugee tuwe ya kwetu moja kwa moja, kwa sababu sisi ni taifa la wananchi, sisi ndo wananchi wenyewe. Mama akasema, jamani wananchi watanifunga. Eh bwana, leo utakiona kinachotokea hapa. Acha nisikupe nyingi, hapa kuna mbili mbili bila, kwa sababu mimi nahisi kuna gari imekuja hapa uwanjani, lakini sio thamani ya huu uwanja, lakini wananchi wamemleta. Eh bwana, wewe unajisikiaje gari yenye thamani ambayo inatembelea Marekani, Iraki, Europe, sio wapi wapi, alafu leo imekuja hapa kwa Mkapa Stadium, kunatokea nini? Ni hatari.
Sawa sawa, wewe unasemaje jezi ya mwananchi umeiona? Eti ya Simba kwanza umeiona?
Ile bwana, mimi naona kama tambalala deki. Ile sio jezi. Kwa sababu jezi ya msimu uliopita na msimu huu ya Simba hauwezi kuitofautisha sana. Yaani mpaka uisogelee karibu uichungulie hivi ndio unaweza kujua jezi ya msimu uliopita.
Wewe unasemaje jezi ya Simba hiyo?
Dada yangu, kwa sababu nahisi hata leo Simba wangefanya vyote wasingemtoa Vunja Bei. Sisi ni watani baina ya Simba Yanga, si umeelewa? Vunja Bei wasingemtoa kwa sababu jezi aloileta na kila kitu kinachotumika pale ni print ambayo ameitumia Vunja Bei. Leo wameileta jezi, logo yao waliotumia ambayo imebadilika ni ile ambayo wameweka huku. Sasa unataka ujue thamani yale maneno ambayo ameweka huku mgongoni kwenye jezi ya Simba, Matangazo yao.
Matangazo yale.
Nenda na kuhusu wewe mtangazaji, mwandishi, kageuze yale maandishi. Siku nyingine nikupe namba yangu, afu niulize kuna neno gani limetokea kwenye maneno yale yale ambayo ameweka huku nyuma, si kwenye ramani ya Afrika. Nenda kayageuze, nakupa namba yangu, alafu utaniambia inamaanisha nini.
Nitaenda kuyageuza muda sio mrefu nione kuna nini. Au wewe ulichungulia ukaona kuna nini?
Mwambie akwambie mchinga machinga.
Eh bwana, dada yangu, kwa sababu mimi elimu yangu ni ndogo sana, lakini kikubwa ninachokiomba, narudia tena, nenda kwenye maandishi yale ya Mo Foundation sijui nini, yageuze yaliokuwa nyuma kwenye ramani ile ya Afrika, yageuze, uje kunipa jibu hapo, utanifanyia tena trial kama ya leo.
Haya sawa.
Nitakwambia nini nimemaanisha na wewe utanijibu nini nimemaanisha.
Tutakwenda kuangalia.
Asante sana.
Asante, asante.
Ninachoshukuru wamejitahidi kidogo kuiga kwenye jezi yetu ile ya blue. Lakini zingine kama ni tambala la deki.
Haya, sawa.
Ya blue, wana Simba na wapa hongera, wameleta jezi kali yenye thamani, lakini maandishi yao yanatukanisha yale ya nyuma.
Shukrani sana.